UBTV, hujambo na karibu. Mimi ni Safia Muhamed Rashid na tulionayo katika habari ya Amari leo hii. Hali ya upatikanaji wa msaada wa kisheria imetajwa kuzidi kuimarika nchini. Uwajibikaji na utendaji kazi wa watumishi wa umma unaendelea kutambuliwa na kupewa umuhimu. Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii: YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika online UBTV. Hali ya upatikanaji wa msaada wa kisheria imetajwa kuzidi kuimarika, hii ikiwa ni ishara ya mafanikio ya uimarishaji na upatikanaji wa haki kwa wananchi, huku mikakati na malengo mapya yakiendelea kuwekwa na kutekelezwa ili kuhakikisha huduma ya msaada wa kisheria inawafikia na kuwanufaisha walengwa. Nikiwa pamoja na Nusra Khamis katika shughuli na harakati za wiki ya msaada wa kisheria yenye kauli mbiu nafasi ya watoaji wa msaada wa kisheria katika kukuza na kulinda amani na utulivu Zanzibar. Tunakuripotia kwa kina taarifa hii.
Kufuatia wiki ya msaada wa kisheria mwaka huu 2025 iliyobeba shughuli kadhaa ikiwemo mbio za ngalawa zilizofanyika katika pwani ya Fumba, jukwaa la tano la msaada wa kisheria lililofanyika katika ukumbi wa Michenzani Mall na kilele cha maadhimisho ya wiki hiyo kilichofanyika katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni Zanzibar. Tunashuhudia mafanikio makubwa yaliyofikiwa yenye kuleta hamasa, kutia ari na moyo kutokana na kutanuka, kufahamika na kukubalika zaidi kwa huduma za msaada wa kisheria kwa wananchi wa makundi mbalimbali wenye kuhitaji huduma hiyo.
Haki ni msingi wa umoja, amani na utulivu. Usimamizi wa upatikanaji haki kwa wananchi ni kiunganishi muhimu kati ya serikali na wananchi wake. Maelezo yaliyotolewa katika kilele cha maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria na mada zilizojadiliwa katika jukwaa la msaada wa kisheria, ikiwemo nafasi ya ufuatiliaji na tathmini katika kuimarisha upatikanaji wa haki, takwimu, taarifa na matokeo yanayotokana na huduma za msaada wa kisheria Zanzibar na umuhimu wa ushirikishaji jamii juu ya ufuatiliaji wa huduma za msaada wa kisheria yanaweka wazi hatua muhimu zilizofikiwa katika utekelezaji wa huduma hiyo kwa jamii.
Swala la kutoa haki kwa wanaokuwa wananyimwa haki ni jambo la msingi sana. Kuna mambo mengi yanafanyika katika maeneo yetu, mazingira yetu, watu wanakoseshwa haki zao. Nichukue nafasi hii kuwashukuru sana sana, kwa kiasi kikubwa wametupunguzia migogoro na matatizo mbalimbali katika maeneo yetu mbalimbali katika wilaya zetu za Unguja na Pemba.
Kauli mbiu ya mwaka huu inasema, ufuatiliaji na tathmini husaidia katika kuimarisha ubora na ufanisi wa utoaji wa huduma za msaada wa kisheria Zanzibar. Kwa hakika kauli hii imebeba ujumbe mkubwa katika uendelezaji wa huduma bora na endelevu kwa wananchi wetu.
Kwa wiki hii ya msaada wa kisheria, kwa kusaidiana na watoaji wa msaada wa kisheria Unguja na Pemba, tuliweza kuwafikia wananchi wapatao 12,403, ambapo wanawake walikuwa ni 8,135 na wanaume walikuwa ni 2,268, ambapo walifikiwa kwa njia tofauti.
Serikali na wadau wanaendelea kuchukua hatua na kuweka mikakati kabambe kuhakikisha huduma za msaada wa kisheria zinakuwa endelevu na kuwanufaisha wananchi, zikitambua umuhimu wake katika kuleta usawa, haki na maendeleo ya jamii kwa ujumla.
Hatua zinazochukuliwa na mikakati inayowekwa husimama kama dira katika kufikia maendeleo juu ya utetezi wa haki kwa wananchi wote wenye kuhitaji na kupata huduma za msaada wa kisheria licha ya changamoto zinazokabili kazi hiyo ngumu na ya kujitolea.
Kwa kweli wiki ya msaada wa kisheria ina nafasi kubwa sana katika kutoa huduma za msaada wa kisheria, kwa sababu huduma za msaada wa kisheria ndio zinazoibua changamoto zilizopo katika jamii na baadaye kupata utatuzi. Kwa hiyo taasisi zote tunaziweka katika utayari kutoa huduma na kuhakikisha watu wanapata huduma inayotakiwa. Kitu cha kwanza kupata huduma sahihi, lakini kitu cha pili kupata huduma kwa wakati, kwa sababu unapomchelewesha mtu pia unakuwa umemnyima haki yake.
Kuongeza watoa msaada wa huduma ya msaada wa kisheria wapya, kwa sababu matatizo ni mengi, lakini watoaji huduma bado hawajajitosheleza. Kwa hiyo LSF tutakuwa sehemu ya kuchangia mwendelezo wa harakati hizi ili kuongeza nguvu katika timu hii ya utoaji wa msaada wa kisheria.
Kwani msingi mkuu wa utoaji wa msaada wa kisheria ni kuimarisha, kuendeleza upatikanaji wa haki kwa jamii. Hii ni kusema watoa msaada wa kisheria wanaamini kuwa uimarishaji na uendelezaji wa upatikanaji wa haki katika jamii utakuza na kulinda amani na utulivu Zanzibar.
Msaada wa kisheria ni haki ya msingi inayomwezesha kila mwananchi kupata utetezi na usaidizi katika masuala ya kisheria bila kubaguliwa, iwe kwa sababu ya umasikini, jinsia au hali ya kimazingira.
Kwa muktadha huo, msaada wa kisheria ni jibu kwa wengi waliokuwa hawajui la kufanya wanapokumbwa na changamoto za kisheria. Ni ukombozi kwa wasio na sauti na ni daraja kati ya sheria zilizoandikwa na haki inayotakiwa kutekelezwa kwa vitendo.
Wale wananchi sasa hivi walikuwa wao wenyewe binafsi, baada ya kufika matatizo wanatujia sisi, sheha na moja mbili tatu, nataka unisaidie, kwa hivyo nampeleka mimi kwa usaidizi wa sheria na tunafanikisha hili. Kwa kwa tatizo kidogo imepungua.
Sisi kama wasaidizi wa sheria tunafanya kazi kubwa ya kutoa elimu vijiji mbalimbali, tukisaidiana na masheha wetu, lakini pia tukisaidiana na taasisi mbalimbali za serikali ikiwemo jinsi watu wa dawati la polisi, watu wa mahakama na jumuiya nyingine mbalimbali ambazo tunafanya nazo kazi.
Lakini vile vile jambo jingine ni kuona kwamba tumetaja kule kwamba kuna changamoto ya masuala ya rasilimali fedha. Kwa hiyo ni kwamba kuona kwamba tuna haja tayari ya wale ambao wanahusika na hii sekta kuona kwamba hizi taasisi za watu msaada sheria wanazisaidia katika swala zima la rasilimali.
Hawa wataka huduma mwanzo walikuwa hawaelewi njia gani za kupita, wapi wapite, na ndio maana unakuta kwamba watu walikuwa wamekaa kimya, wamenyamaza. Lakini baada ya hizi taasisi kuwajibika na kupita kila sehemu kwa ajili ya kuweza kutoa hizi elimu, ndio unakuta kwamba sasa hivi kwamba hizi hawa wanajamii au hawa wataka huduma wamewajibika na wanakwenda na wao kwenye sehemu husika kwa ajili ya kuweza kupata msaada wa kisheria.
Wiki ya msaada wa kisheria imekuwa ni jukwaa muhimu la kujadili juu ya namna bora ya uimarishaji na upatikanaji haki kwa wananchi wanaohitaji msaada wa kisheria bila malipo, ambapo serikali, mashirika binafsi na wadau mbalimbali wanaungana pamoja kutoa huduma za ushauri, uwakilishi mahakamani na elimu ya kisheria kwa umma.
Wiki ya msaada wa kisheria huadhimishwa kila mwaka nchini Tanzania kila ifikapo mwezi Julai, ambapo kwa mwaka huu Zanzibar imeadhimisha wiki hiyo kwa kufanya shughuli mbalimbali zinazowaweka pamoja viongozi, watendaji na jamii kwa ujumla, ikiwemo mbio za ngalawa, mgeni rasmi akiwa ni Mheshimiwa Amur Yusuf Mmanga, mkuu wa wilaya ya Magharibi B. Jukwaa la tano la msaada wa kisheria, mgeni rasmi akiwa ni ndugu Shaabani Ramadhani Abdallah, naibu mwanasheria mkuu, na kilele cha maadhimisho ya wiki ya msaada wa kisheria, mgeni rasmi akiwa ni Dr. Mwalimu Harun Ali Suleiman, waziri wa nchi, afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora.
Katika kilele cha maadhimisho hayo, jumuiya za wasaidizi wa sheria na taasisi zilizofanya vizuri zimepata tunzo katika utendaji wao wa kazi za kisheria. Kauli mbiu ya wiki ya msaada wa kisheria mwaka huu 2025 ni nafasi ya watoaji wa msaada wa kisheria katika kukuza na kulinda amani na utulivu Zanzibar. Nusra Khamis
na mimi ni Safia Muhammad Rashid, UBTV. Kwa taarifa hiyo, mtazamaji, tunaendelea tu kusisitiza amani na utulivu uliopo nchini ili wananchi waweze kuendelea kupata haki zao na hususan kuelekea katika kipindi hiki cha uchaguzi mkuu 2025. Uwajibikaji na utendaji kazi wa watumishi wa umma unaendelea kutambuliwa na kupewa umuhimu na heshima kubwa kutokana na kuleta matokeo chanya nchini. Nusra Khamis anakuja na undani wa taarifa hiyo.
Mcheza kwao hutunzwa. Katika kuendeleza dhamira ya kuimarisha utendaji kazi wa viongozi na watumishi wa umma, Kamisheni ya Utumishi wa Umma imemtunuku tunzo maalum Dr. Mwalimu Harun Ali Suleiman, Waziri wa Nchi, Afisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi Na Utawala Bora na wafanyakazi bora katika hafla maalum iliyoandaliwa na kamisheni hiyo, lengo likiwa ni kutambua mchango wa viongozi, kutoa motisha na kuhamasisha uwajibikaji kwa watumishi wa umma. Kufuatia hatua hiyo, Kamisheni ya Utumishi wa Umma imeonyesha kutambua mchango mkubwa wa Dr. Harun katika kusimamia, kuhimiza misingi ya uwajibikaji, nidhamu na maadili katika utumishi wa umma, ikiwa ndiyo msingi mkuu wa mafanikio katika kazi na maisha kwa ujumla.
Kusema kweli, uongozi wako uliotukuka imeifanya kamisheni hii leo, mabadiliko yote yaliyotokea yametokea pia wakati wewe ndo waziri wetu wa hii kamisheni. Kamisheni ilianzishwa mwaka 2011, Mheshimiwa. Mawaziri wawili tu ndo walibahatika katika kuiongoza na kutoa miongozo kwa kamisheni. Na wewe ulikuwa ni katika waziri ambao ulikuwa na kipindi kikubwa ulikuwa umetuongoza wewe kwa miaka 12 mpaka toka 2011 mpaka leo, wewe ndio ulikuwa waziri unayehusika kwa kamisheni ya utumishi wa umma.
Wafanyakazi hao wametoka katika idara zetu tatu pamoja na vitengo vya Kamisheni ya Utumishi wa Umma. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa upande wetu Kamisheni ya Utumishi wa Umma tunaamini kwamba wafanyakazi wetu wote ni bora, kwani wamefanya kazi kwa bidii na juhudi kubwa katika mwaka wa fedha uliopita, jambo ambalo limesaidia sana katika kufikia malengo tuliyokusudia. Lakini lazima tukiri kwamba pamoja na kwamba wafanyakazi wetu wote ni bora, wapo wafanyakazi ambao ubora wao umewazidi wengine, jambo ambalo limetupelekea leo hii kuona ipo haja ya kuthamini juhudi zao hizo kwa kuwapa tunzo maalum ili kuwatia moyo na kuwapongeza kwa kazi kubwa walioifanya.
Akipokea tunzo hiyo maalum iliyokwenda sambamba na kuwapatia vyeti wafanyakazi bora wa kamisheni hiyo na uzinduzi wa jarida la kwanza la Kamisheni ya Utumishi wa Umma, Dr. Harun amesisitiza suala la uwajibikaji na nidhamu kazini kwamba huchangia kwa kiasi kikubwa kufanikisha mipango na shughuli za taasisi na kuwa ndiyo msingi wa maendeleo, na kulitumia jarida hilo kama ni nyenzo ya mawasiliano na maarifa kwa watumishi wa umma na wadau wa maendeleo.
Jarida hii tulitumie kama ni sehemu ya kujifunza na kusomea, na tuwe tunaandika makala mbalimbali inayohimiza utumishi uliokuwa umetukuka, maadili ya kazi, usimamizi wa kazi, utaratibu wa nidhamu katika kazi na mambo mengineyo. Je, tunazieleza zile, pamoja kama kuna sheria ya utumishi wa umma, yale majukumu, adhabu ambazo zinaweza kutolewa kwa mtumishi anapokosea, tuandike makala maalum.
Tukio hilo ni sehemu ya mkakati wa kutambua na kuthamini mchango wa viongozi na watumishi wa umma, ikiwa ndiyo chachu ya kuongeza ufanisi na tija katika taasisi za umma.
Tujitolee katika kufanya kazi. Jambo la mwanzo kujitolea, yani uzalendo kwanza tuweke mbele katika kufanya kazi. Lakini la pili pia tushirikiane na katika kufanya kazi. Yani tusiweke ubaguzi baina ya mfanyakazi huyu na mfanyakazi yule, kwa sababu akiwa hayupo mhudumu basi kazi haitoenda, hata kama wewe ni afisa. Lazima tuanze kushirikiana katika ngazi ya chini mpaka ya juu, ndipo hapo tutapata utumishi ambao ulikuwa bora na tutaweza kutekeleza majukumu yetu ya kila siku.
Upende majukumu ambayo umepatiwa. Wakati huo huo inatakiwa uwe na ujuzi wa kufanya kazi, kwa sababu bila kuwa na ujuzi wa kufanya kazi haiwezekani hata siku moja ukafanya vizuri. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuwa na nia, vile vile kupata ujuzi sahihi wa kuyafanya yale majukumu yako na kuwa na nidhamu na kuwaheshimu watumishi wenzio wote.
Hakika hii ni hatua nzuri na yenye kuleta mwanga wa mafanikio. Jitihada za watumishi huwa ni kichocheo kikubwa katika kufikia hatua muhimu za kukamilisha mipango na mikakati ya taasisi. Nusra Khamis, UBTV.
Habari hiyo imekamilisha Habari Amari leo hii na tuliokuletea leo katika Habari Amari. Hali ya upatikanaji wa msaada wa kisheria imetajwa kuzidi kuimarika nchini. Uwajibikaji na utendaji kazi wa watumishi wa umma unaendelea kutambuliwa na kupewa umuhimu. Habari hizi utazipata kupitia mitandao yetu ya kijamii: YouTube andika Utawala Bora, Instagram, TikTok na Twitter andika Online UBTV. Mimi ni Safia Mohamed Rashid. Kwa heri.